Asante sana Bwana Bravion Kamau kwa kunikaribisha hapa katika uchambuzi wako wa spoti. So nataka leo tuweze kutupa uchambuzi wa spoti wa leo kama game leo zinavyoanza.
Hongera.
Kama na Chelsea na Southampton hivi unazionaje?
Hongera sana mwenzangu kwa uchambuzi wa sport leo. Leo kuna game na game ni moto moto moto. Lazima tujue ni nani mshindi, nani atashinda, nani atadraw. Tikitaka za ball 90 minutes zinaamua, lazima kukuwa na mshindi na mshindaji na ule na draw.
Yeah.
Game yangu ya leo yenye ndawaletea game ya mwana Southampton amealika mwana Chelsea. Kuna game ya mwana Everton na mwana Liverpool, Everton amealika Liverpool.
Yeah.
Kuna game ya mwana Burnley na mwana West Brom. Alafu game ya mwisho ni ya mwana Sheffield anacheza na mwana Fulham. Kwangu upande wangu tikitaka za ball 90 minutes zinaamua na uwepesi wa ball lazima mmoja ashinde, apate ushindi.
Yeah. So unaonaje hiyo game? Chelsea Southampton?
Upande wangu, upande wa game ya Chelsea na Southampton, Chelsea ameimprove game sasa hii, Chelsea ako sawa, Southampton ako sawa. Ndio Southampton ako sawa, atakuja kwa home but ako na mainjuries zitamuaffect.
Yeah.
Lakini mwana Chelsea sasa hii ni ule mwana Chelsea tunamjua, ni ule mwana Chelsea msumbufu. Ako sawa na anataka akuwe abaki top 4.
Ule mkali ya. So ni Chelsea.
Yeah.
Leo ni Chelsea inashinda.
Chelsea ama niwapee GG watafungana.
Alafu next Liverpool.
Game nyingine kuna game ya mwana Everton na mwana Liverpool. Liverpool ako home, Everton ako away. Ukiangalia tikitaka za ball Everton ako sawa, mwana Liverpool anazuazua kidogo. Lakini the moment mwana Liverpool amezuazua, game leo hawezi kubali kuzoa tena.
So Liverpool ndio ata
Naweza wapea goal goal ama nipea mwana Liverpool.
okay, na hiyo ya Fulham.
Game ya Fulham na mwana Sheffield, mwana Liverpool yako sawa, Fulham ako sawa, mwana Sheffield yako sawa. Lakini upande wangu the moment naangalia hiyo ball, hao watu ni wagumu. Hiyo game kama una bet ni 1.5 ama nipe mwana Fulham because ako home.
Fulham. Oh, mwana Fulham.
Game ya mwisho ya mwana Burnley na mwana West Brom.
Sawa.
Mwana Burnley ako sawa, mwana West Brom ako sawa.
Sawa.
Ukiangalia the moment mwana West Brom alicheza na Manchester anaonyesha ako na uzoefu, amekuja kwa Premier anataka kunini.
Yeah.
Upande wangu mimi naweza sema hiyo goal nitawapea draw ama niwapee mwana Burnley.
Draw Burnley.
Yeah.
Ah, asante sana.
So ukimalizia mwenzangu utasema nini?
Mi upande wangu Chelsea naye inashinda na Liverpool pia.
Oh.
Lakini Liverpool itakuwa gumu kidogo maana hii season wameanguka sana.
Oh.
Vile walikuwa
Sawa, hongera sana wenye wananisikiza, nimesema hiyo ni beti nimewapatia, but nitarudi tena kuwapatia beti nyingine. Asanteni kwa kunisikiza. Ama oh, asante.
Asante, asante kwa kunikaribisha.